Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimetokea huko Kenya mara tu baada ya Diamond Platnumz na Zuchu kuwasili bwana, ni swala la interview. Nadhani unaelewa kabisa kwamba kuna media ambazo zinafanya vizuri ambazo wadau wengi sana wanazifuatilia huko Kenya, kama vile kuna kipindi kinaitwa 10 over 10, nadhani utakuwa unakifahamu. Ni moja kati ya vipindi ambavyo watu wengi sana wako close navyo huko Kenya, yaani ni vipindi ambavyo Kenya huko vinafanya poa. So of course ni sehemu ambazo pia Zuchu na Diamond walivyowasili tu walipata nafasi ya kwenda kufanya interview kuzungumzia vitu vingi sana ambavyo vinaendelea katika maisha yao, ikiwemo pia kuhusiana na suala zima la kwamba wamezungumzia mambo mengi sana personal lifestyle, wamezungumzia career zao za mziki, lakini Zuchu bwana, kwa mara ya kwanza kabisa tumemwona akiwa anamwagia maua mengi sana Diamond, na katika kumwagia maua huko bwana amemzungumzia mpaka HARMONIZE kwa mara ya nyingine tena. Tunaona sio kitu ambacho kinatokeaga mara kwa mara, huwaga kinatokea kwa nadra sana, lakini Zuchu amejaribu kumpa credit Diamond, lakini kwa kupitia mgongo wa HARMONIZE na Rayvanny, kutokana na kwamba Diamond ndiye mtu ambaye amefanya pioneering ya hawa wasanii wafanye vizuri katika industry ya mziki wa Bongo Flava na hata Afrika Mashariki kwa ujumla, kwamba iwapo Zuchu amezungumzia kwamba iwapo hata Diamond akifariki, akitangulia ahera, yani bwana, basi moja kwa moja katika legacy yake atakuwa ameacha kwamba kuna wasanii ambao wapo kutokana na yeye kuwepo kwake. Umeona bwana, hapo Zuchu akasema kwamba iwapo kama Diamond Platnumz will be buried 6 feet under, but you can't forget him, because when you talk about HARMONIZE you must talk about Diamond Platnumz. When you talk about Rayvanny you must talk about Diamond Platnumz, akiwa anamaanisha kwamba hata siku Diamond akija kuzikwa basi hawezi akasahaulika kutokana na kwamba ameacha legacy, kwamba ukiwazungumzia wasanii wengine ambao wanafanya vizuri katika game ya mziki wa Bongo Flava kama vile HARMONIZE na Rayvanny, basi pia lazima utamzungumzia Diamond Platnumz. Hicho ndo kitu ambacho Zuchu alikuwa anakimaanisha na ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline sana huko mtandaoni baada ya Zuchu kumgusia HARMONIZE na Rayvanny kwamba ukiwazungumzia hawa hata kama Diamond akiwa amefariki lazima pia utamgusa Diamond Platnumz. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa.
Hayupo, yuko buried 6 feet under. Ukimzungumzia HARMONIZE you're gonna say Diamond Platnumz. Ukimzungumzia
Yeah, so Zuchu bwana amegusia hiyo issue na imepelekea mpaka page nyingi tu hapa Bongo za ambazo zinamsupport HARMONIZE pia vile vile wameposti kuhusiana na hiyo interview ambayo Zuchu ameifanya huko Kenya katika kipindi cha 10 over 10 akiwa amemtaja HARMONIZE akiwa anamwagia maua Diamond. Umeona eh? So hapa kuna comment zimejitokeza kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna page ya Mtani ameandika kwamba sio kweli. Kuna page nyingine hapa amesema kwamba bwana, ila Zuchu bwana unaweza. Kuna page nyingine hapa wamekuja ameandika kwamba bwana Diamond na Zuchu wakiwa wanazungumza katika kipindi cha 10 over 10, pia wakagusia kuhusiana na habari ya kwamba ilikuwa ni birthday ya Nillan. Of course siku ya jana ilikuwa ni birthday ya mtoto wa kiume wa kwanza. Ya, huyu ni mtoto wa kiume wa kwanza kabisa wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Prince Nillan, mtoto ambaye amezaa na Zari the Boss Lady, kaka wa Tiffah Dangote. Umeona bwana. Kwa hiyo siku ya jana ilikuwa ni birthday yake na Diamond akaelezea kwamba alitakiwa kuspend time na mtoto wake lakini ikashindikana kutokana na kwamba alikuwa na hiyo moment ya kwenda kufanya show Kenya. Lakini ukiachana tu na kwamba alienda kufanya show Kenya, vile vile ni kwamba Nillan ilitakiwa amfuate baba yake wawe pamoja siku hii ya leo, waspend hii day pamoja, lakini ikashindikana kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vimetokea hapo kati. Kwa hiyo Diamond ikabidi aanze kumwimbia birthday na Zuchu Nillan.
Happy birthday to you.
Yeah, so ilikuwa ni moja kati ya moment nzuri kabisa. Diamond alikuwa akimwimbia mtoto wake Nillan akiwa yuko na Zuchu, wakamwimbia birthday Nillan. So nataka usomee comments ambazo zimejitokeza kuhusiana na sakata zima au suala zima la Zuchu kumtaja HARMONIZE kwamba ni legacy ya Diamond, kwamba hata kama Diamond akifariki basi HARMONIZE anabaki kama nembo ya moja kati ya vitu vikubwa ambavyo Diamond ameshawahi kuvifanya. Mambo hayo. Yeah, wakiwa wanamaanisha kwamba yani kama Diamond akitangulia Au vipi bwana? Basi tukimwona HARMONIZE tunakuwa tunamkumbuka DIAMOND kwa sababu HARMONIZE yuko pale alipo kutokana na jitihada za DIAMOND. Hicho ndo kitu ambacho ZUCHU amekisema. Lakini pia ni kitu ambacho tunafahamu kabisa uwaga kinamtrigger sana HARMONIZE siku hizi, kwamba HARMONIZE, unajua kwamba HARMONIZE alikuwa hapendi kabisa hii michongo ya kuambiwa kwamba kila siku anaambiwa kwamba umesaidiwa na DIAMOND, umesaidiwa na DIAMOND. Sasa hiyo issue alishawahi kuzungumzaga kwamba imekuwa too much jamani, kila siku mnazungumzia swala hilo hilo na mambo mengine kama hayo. Sasa hii bwana ikimfikia sijui atasemaje. Okay? Ukiachana hilo, kuna comment hapa nataka nikusomee. Kwa mfano, kuna mtu anasema kwamba sasa na wewe pia unabisha nini? Yaani bila DIAMOND HARMONIZE asingekuwepo pale. Kila kitu cha HARMONIZE lazima umuhusishe DIAMOND. Yaani lazima hilo ukubali kwamba Simba baba lao. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba kama kuna mtu anabisha hakuna sababu ya kubisha, kwa sababu inaeleweka kabisa kwamba kila kitu ambacho yuko nacho HARMONIZE, umaarufu, followers, popularity, pesa na vitu vingine vyote ni kutokana tu na DIAMOND. Umeona bwana. Haya, kuna mtu mwingine anasema, kuna mtu hapa amekuja anaitwa Philly ameandika kwamba huyu dada amekosa hoja za kuongea, Konde amehusikaje hapo? Kwa mtu kwamba bwana huyu ZUCHU bwana matatizo gani, anamtajaje HARMONIZE tena wakati show ilikuwa ya kwao? Kwani wasizungumzie wao wenyewe mambo yao? Kwa mtu kwamba bwana kweli ZUCHU kaongea, ameongea point. Umeona? Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana huyu ZUCHU mieyusho anamtafuta HARMONIZE amjibu ili mradi tu apate kutrend. Kwa mtu kwamba bwana alikuwa anataka kusema nini? Na wakati okay, haya. Kwa mtu mwingine kwamba bwana iko buried 6 weeks under. Under what? Under who? Under which? What does that mean? Umeona? Huyu anaitwa Molly Mtangwa. Amekuja kuuliza hiyo buried 6 feet under, under what, under who, under which maana yake ni nini? Okay, ukisikia mtu akisema kwamba buried 6 feet under, maana yake ni kwamba kaburi huwaga lina futi 6. Ushaelewa? Yani ukisikia buried 6 feet under maana yake ni kwamba umeshatangulizwa 6 feet. Yani futi 6 kwenda chini. Yani ukisikia umeenda futi 6 kwenda chini it means kwamba umezikwa mzee. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho alichokuwa anakimaanisha ZUCHU, kama labda kuna watu walikuwa hawajaelewa alivyosema kwamba buried 6 feet under, alikuwa anamaanisha kwamba amezikwa. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana sina hela lakini hakuna kitu ambacho nina enjoy kama kuona wasomi hawana ajira. Mambo hayo. Kuna mtu hapa ameandika hivyo kwamba yeye hana hela lakini anaenjoy sana kuona wasomi hawana ajira. Inasemekana kwamba wasomi wengi sana sasa hivi bwana, they are not employed. Hawana kazi. Haya, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Icon Baby 5 anasema kwamba bwana tuambie mumeo Konde katolewa na nani kimziki kama sio DIAMOND wa WCB? Kuna mtu ameandika hivyo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.